Upendo wa kipekee pia kwa ndugu zetu, familia, wazazi wa marehemu askari wetu Johari. Awali ya yote, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nakushukuru kwa uwepo wako na upendo wako kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kwa sababu huyu ni mpiganaji wako, na kwa hali ya kipekee sana uliwahi kukaa mkoa ambao alifanyia kazi na mpaka kifo kinampata alikuwa yuko katika majukumu ya kikazi. Marehemu alikuwa ni mtu mwadilifu, mwaminifu na mzalendo na anayeipenda kazi yake ya kuhakikisha analinda nchi yetu. Mimi sisemi mengi kwa sababu mwenyekiti wangu wa kamati ya ulinzi na usalama yupo, lakini kwa niaba ya askari wote wa mkoa wa Arusha ambao ni marafiki, ndugu na jamaa, ningependa kutoa pole zangu sana kwa familia ya kwanza ya marehemu, lakini pia kwa wakazi wa Arumeru, lakini kwa namna ya pekee pia kwa askari wetu wa Mwanza na kwa waandishi wa habari, kwa sababu wamepoteza mtu ambaye bado ni kijana sana kulingana na umri ambao wametutajia, alikuwa kwenye miaka 20. Kwa hiyo tunaamini kwamba mchango wake ulikuwa mkubwa, lakini viongozi wetu wa dini wanatukumbusha kwamba kila mtu ana mchango wake. Hii ni sehemu yake ambayo ilitakiwa ifanye. Tumwombee tu kwa Mwenyezi Mungu na sisi tupe nguvu, tuwe wazalendo na wachapakazi. Asalamu alaykum.
Mimi namfahamu Johari, nilipata bahati Johari namfahamu kidogo. 2012 alipokuja Kigoma alinikuta kule nikiwa mkuu wa wilaya. Sikukaa muda mrefu sana nikahamishiwa Arusha kama mkuu wa wilaya. Nikakaa muda nikatoka nikahama, lakini nilipokwenda mkoa wa Mwanza kuwa mkuu wa mkoa nilikuta Johari pale. Na nimekaa pale takriban miaka 5. Kwa hiyo si mtu mgeni sana. Na kama mlivyoona hata umauti umemkuta akiwa kazini. Na alikuwa kwenye msafara wa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Na huu ndio umekuwa utaratibu wetu wa kiutumishi. Kila tunapokwenda mara nyingi tunakuwa na wenzetu wanahabari. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu. Kwanza alikuwa ni binti smart sana. Alikuwa na umakini wa hali ya juu kwenye kazi zake. Na alikuwa mtu ambaye ni wa kutegemewa. Ninataka kusema hata nilipokuwa pale Mwanza alikuwa msaada mkubwa sana. Kila wakati alijitokeza mbele kwenye majukumu yetu yote ya kikazi. Alikuwa ni mtu wa msaada sana. Kwa hiyo tumepoteza mtu wa maana sana kwenye jamii, kwenye mfumo wetu wa kiutumishi wa umma, lakini hata kwenye jamii na kwenye tasnia ya wanahabari. Watu wanaweza kuwa wamechanganyikiwa, anasema huyu mwanahabari, huko tunasikia polisi, anasema mtumishi. Ndio utaratibu dunia nzima huo. Unapoona nchi ziko salama, kila mwananchi ana nafasi yake ya kutumikia. Na Johari amekuwa ni mzalendo wa mfano, amekuwa ni mzalendo kweli kweli, mpaka dakika ya mwisho mauti umemkuta akiwa anaitumikia nchi. Kwa ni mtu ambaye tungependa kuendelea kuwa naye kwenye jamii. Na alikuwa mtu kwenye tasnia ya habari, alikuwa na uweledi mkubwa sana. Kwa ni mfano kwa vijana kwamba fursa za kuitumikia nchi ni pana sana na kila mtu ana nafasi kwa ajili ya kuitumikia nchi yake. Huo ndio ujumbe mkubwa mimi naweza kuutoa kwa mfano huu wa Johari, kwamba ni mtu aliitumikia nchi na akaipenda na alikuwa ni mzalendo wa dhati. Kwa hiyo jeshi la polisi linasikitika, tasnia ya habari inasikitika, lakini hata sisi kwenye jamii na hata kwenye mifumo yetu ya kiserikali ni masikitiko makubwa, kwa sababu ni mtu ambaye bado alikuwa na nafasi ya kutoa mchango mkubwa sana kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mimi niwape pole sana familia, ingawa ni majonzi kwetu sote, lakini sisi kama serikali tuko pamoja. Sisi leo tulikuwa Ngorongoro, imebidi tutoke alfajiri kwa sababu tu ni mtu ambaye tunamfahamu na tulisema lazima tumpe heshima inayostahili kwa uzalendo wake.
Nitoe sana pole kwa IGP na jeshi zima la polisi kwa kuondokewa na mzalendo huyu mahiri. Asalamu alaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي دائم قائم قاهر عادل فاضل، لا ينام ولا يموت ولا يفوت ولا يحول ولا يزول أبدا أبدا، ذو الجلال والإكرام، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار ودخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور ما عندكم ينفد وما عند الله باق كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. يا أمة الله بنت حواء اذكر العهد.
XWP 11 15 8 DC Johari. Risasi moja, piga! Risasi moja, piga! Risasi moja, piga!
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.